Napenda kuchukua muda huu kuwakaribisha kwenye press conference fupi ambayo tunaifanyia hapa siku ya leo, na kazi yangu kubwa ni kuwatambulisha. Mbele yetu tuna mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Amedeus Gaspar Mosha, ambao upunge mkono mwenyekiti. Asante. Tuna katibu wa jimbo ndugu Isidore Mashere, na tuna sista mkuu ambaye ndio in charge wa shule ya sekondari hapa, na ndugu tuna viongozi wa dekania kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, dekania 14 ambao wamekuja siku ya leo. Kuna 15, dekania 15. Basi tutafanya press conference fupi kwa ajili ya kutoa habari ya tukio letu la tarehe 14. Nitamkaribisha mwandishi wa habari Julius, uendelee. Karibu.
Asante wapendwa watazamaji, mbele yetu wako viongozi wa kamati tendaji ya UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na viongozi kutoka dekania 15 ambao ni kamati tendaji kwa ajili ya kikao maalum kwa ajili ya kuwategemeza dada wadogo ambao ni shirika la Mtakatifu Francisco hapa Visiga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi kwa namna ya pekee niweze kumkaribisha mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndugu yetu Amedeus Mosha ili aweze kuongea machache na kuweza kumkaribisha mwenyeji wetu Sister Josephine ambaye ni mkuu wa shule kwa ajili ya kutupa maelezo namna ambavyo tunavyojitegemeza hii shule na maendeleo jinsi yalivyo. Karibu mwenyekiti Mzee Mosha ili tuweze kusikia machache kutoka kwako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Waheshimiwa viongozi wa UWAKA parokia na dekania za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Lengo la kutukutanisha hapa ni kwa maandalizi ya tegemeza dada wadogo ambayo tunafanya kila mwaka tarehe 14 Oktoba, na siku ile ni siku ya Nyerere Day. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachowaomba viongozi wetu wote wa UWAKA na waamini wote wenye mapenzi mema ni kuleta michango yao kwa ajili ya kutegemeza dada wadogo. Kazi tuliopewa na askofu wa jimbo tumsaidie katika malezi ya dada wadogo. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kila parokia itimize wajibu wake, dekania zisimamie, zihakikishe kwamba hakuna parokia hata moja itashindwa kuwasilisha kiwango tulichojiwekea cha shilingi milioni 2.2. Baada ya mazungumzo haya, naomba nimkaribishe katibu atoe ufafanuzi vizuri ya kuhusu swala hili la dada wadogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
amina. Asante mwenyekiti. Ndugu viongozi na wote mnaotusikiliza na mnaotuangalia. Basi kama alivyosema mwenyekiti, tegemea dada wadogo wa Mtakatifu Francisco ni tunategemeza kwa ajili, tunategemeza shirika lao. Ifahamike tutegemeze shule hii. Masista hao wana miradi mingi pamoja na shule hii, wana shule na mashamba na vitu vingine mbalimbali, wana miradi mingi. Kwa hiyo michango yetu ambayo tumejipangia UWAKA jimbo ni kwa ajili ya kuwategemeza dada wadogo kwa miradi yao mbalimbali, ikiwemo na shule ambayo tupo hapa ya Sister Pauline Boma hapa Visiga. Basi dada hawa wadogo wana miradi mingine mbalimbali ikiwemo hata shule ya Cardinal Pengo kule Mivumoni na mashamba na vingine vingi. Masista hawa wamekuwa wakitegemeza vitu vingi kupitia michango yetu na michango mbalimbali. Wameweza kufanya vitu vingi kupitia kusomesha watoto wetu katika shule hizi hapa Visiga. Watoto wetu wa kike wanapata elimu kubwa hapa na kuweza kuwa watu wa maana katika jamii, kwa maana wanafundishwa maadili mema na masomo mazuri. Kupitia shule zao na miradi hii, watu wanapata ajira mbalimbali kama walimu, wapishi, walinzi na vitu mbalimbali vingine. Lakini hata wanaofanya ajira hapa wanapata kufahamu, kujifunza vitu vingi. Tunafahamu kwenye ajira unaweza kuajiriwa na ukajifunza vitu mbalimbali, wakiwa na mashamba yao huko ya samaki na vitu vingine, wanajifunza vitu mbalimbali. Lakini Katika jamii wanatufundisha hivyo, na tunaomba wakina baba wote kuanzia viongozi na baba wote tuweze kuchangia kadri tulivyopanga. Malengo ya mwaka jana tuliyatimiza vyema kwa 104%. Tunategemea mwaka huu tutatimiza kwa asilimia zaidi ya 100 kama ilivyo mwaka jana. Tunaomba tusiangushane, tuweze kutimiza malengo yetu vyema, kutumia dada wadogo wa hapa Visiga wa jimbo la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.
Kabla tujasonga mbele, ndugu katibu, labda tungependa kujua tarehe ya mwisho ya ukusanyaji wa hiyo michango ambayo tunatakiwa kuiwasilisha katika akaunti ya jimbo. Mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, hapa ni shule ya Sister Pauline Boma Girls Secondary School.
Sasa hapo cha kufanya kitu kimoja kwamba ionekane.
Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, nguzo ya kanisa, nguzo ya katikati ya nyumba, mkono wa Mungu na kichwa cha jumuiya ndogo ndogo.
Na mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, tuko katika shule ya sekondari ya Sister Pauline Boma katika eneo la dada wadogo Visiga, Kibaha, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Shule hii inaongozwa na masista wa shirika la Mtakatifu Francisco walioko chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunawashukuru sana masista kwa utume wao wa kuweza kuweka mradi huu mkubwa na wenye kuvutia, lakini zaidi wenye kuleta tija katika jamii ya Kitanzania. Tunapoendelea kuwashukuru masista kwa juhudi zao kubwa kwa usimamizi wa mradi huu, sambamba na hapo tunawashukuru wanaume Katoliki ambayo ndio nguzo imara katika hekalu la Bwana kwa kuweza kutegemeza utume huu wa masista wa dada wadogo wa Mtakatifu Francisco walioko chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Basi leo kwa namna ya pekee utume wa UWAKA Jimbo Katoliki la Dar es Salaam wanafanya kikao chao pamoja na ndiyo kamati tendaji ya UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam na viongozi watano watano kutoka katika dekania zote 15 za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lengo ni kushiriki pamoja au kushirikiana na masista katika kuhakikisha kile ambacho kimeagizwa na mchungaji mkuu wa jimbo Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kuwaagiza wanaume kutegemeza utume huu wa dada wadogo katika eneo hili na katika maeneo mengine yaliyoko chini yao kama shirika. Na kwa namna ya pekee leo tarehe 22 mwezi wa 9 tunaona namna ambavyo kikao kinaendelea mahali hapa ili kufanikisha ujio au waka wanasema mtoko wa wanaume Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam siku ya tarehe 14 mwezi Oktoba 2024. Na hii ni kawaida yetu kila mwaka kuwasili katika mazingira haya. Lengo ni kuwategemeza wadada wadogo katika miradi hii inayoendeleza ustawi wa mwanadamu katika roho na mwili. Basi nikualike wewe mwanaume ambaye upo katika jumuiya kanda zetu na parokia zetu za jimbo la Dar es Salaam kuweza kushiriki utakatifu huu Wa maisha chini ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa namna ya pekee tunapendwa kutimiza malengo yetu na tunapenda kutimiza wajibu wetu sisi tuliobatizwa kama walei na kama wanaume ambao ndio nguzo imara kupitia Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na askofu msaidizi Msomba. Ndugu zangu wapendwa wanaume, tumepewa jukumu hili kupitia harifa wa Petro Baba Mtakatifu Francisco, ambaye kwa namna ya pekee anao wasaidizi maaskofu wake na mapadre ambao kwayo ndio wachungaji katika mazingira yetu na wanaoweza kuzipeleka roho zetu mbinguni. Tunachoendelea kushiriki kwa staili hii ni kumwambia Mungu asante kwa kuniumba. Kwa namna ya pekee tutafakari sana uumbwaji wetu na wito wetu ili tuweze kutegemeza utume huu ambao kwa namna ya pekee umekuwa na maendeleo ya muda mfupi na maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Tunatambua kwa sasa utume huu umeenea mahali pengi ikiwemo na Pemba, kenda Mkuranga, na sasa tutaelekea Dodoma na tutaenda katika majimbo mengine, kwa kuwa utume wa dada wadogo au masista wa Mtakatifu Francisco sio kwa ajili tu ya kanisa Katoliki, ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hivi kila mmoja aliye na mapenzi mema anavutwa kushiriki, kutegemeza na kutia moyo utume huu unaofanywa na masista wetu wa Mtakatifu Francisco. Nipende kuwashukuru wanautume wa UWAKA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hususan viongozi wale watano wa kila parokia na viongozi wote wa jumuiya ndogo ndogo wanaoweza kushiriki katika michango hii ya pekee ya kuweza kutegemeza utume huu ambao kwayo umekuwa ni mwanga katika jimbo letu, umekuwa ni mwanga katika majimbo mengine na umekuwa ni mwanga katika kanisa, lakini kwa ulimwengu mzima. Basi tuone matunda machache ambayo najua yako ni mengi, lakini ambayo yanaweza kutajwa kwa muda mfupi. Tunaiona shule hii, lakini kiko kituo cha malezi au tuseme.
Ee Mungu mwenye upendo, tunalikabidhi kanisa lako takatifu pamoja na viongozi wake wote. Tunaomba uzidi kuwapa nguvu na hekima ya kuendelea kuongoza kanisa lako. Bwana Mfalme, tunakabidhi serikali yetu mikononi mwako pamoja na viongozi wake wote, ili wazidi kufanya nchi yetu izidi kuwa na maendeleo mema na pia nchi yenye amani. Ee Mungu mwenye huruma, tunaileta shule yetu mikononi mwako, wafanyakazi, wanafunzi wote, ili shule yetu iweze kuwa shule bora na yenye maadili mema. Ee Bwana mwema, uliyetupa zawadi ya wazazi na walezi bora, tunaomba uzidi kuwapa nguvu na afya ya mwili na roho siku. Ee Bwana, tunaukabidhi kwako utume wa wanaume Katoliki. Tunaomba uzidi kuwapa moyo wa kujitoa kwa ajili yako pamoja na kanisa lako. Ee Mungu Muumba, uliyemuumba kila mtu kwa mfano wako, tunawakabidhi wagonjwa
Ndugu zangu, tukitambua kwamba wakati mwingine tulikuwa na tamaa mbaya na hivyo kusababishia wengine matatizo, niwaalike basi kila mmoja aongeze ombi lake binafsi, kimsihi Mwenyezi Mungu kumjalia yale yaliyo mema na kutokuwadhuru wengine. Ee